The Bantu.
Kipindi ambacho unakiangalia sasa hivi ni The Bantu. Mimi naitwa Kimi, niko na Rahul pamoja na Kevin. Na kama kawaida yetu, ukifika muda huu ni muda wa kukaribisha wageni. Sisi ni Wabantu, unajua Wabantu hawakaukii wageni eh? Sebule yetu inakuwa
Iko busy.
Tuna wageni kila siku.
inapata iko busy. Kila siku tuna ugeni ambao pia tunashukuru, tunakuwa tuna watu mbalimbali ambao tunakuja kuongea nao masuala mbalimbali.
Yeah. Mm.
Sasa leo niko na ama tuko na daktari ambaye ni mwanamke, ni mwanasiasa, ana mchango mkubwa sana katika siasa zetu hapa nchini, lakini pia alishawahi kuwa naibu waziri, lakini alishawahi kuwa mbunge wa viti maalum, MNEC, vyeo ni vingi sana.
Mhm. Mhm. Naam. Naam.
CV imejaa.
CV imejaa.
CV imeshiba.
Tupo na Dr. Mary Mwanjelwa, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Habari yako?
Salama mzima.
Mzima, umependeza.
Namshukuru Mungu, hongereni kwa majukumu.
Amependezea kwenye hilo kochi.
Amependeza kwenye kochi.
Yeah, rangi pia mavazi ambayo amechagua mashallah kabisa.
Really?
Mm.
Hongereni sana kwa majukumu yenu ya kuhabarisha, ya
Tunashukuru sana.
Naam, nashukuru sana.
kuelimisha, ya kunini, ya kufurahisha.
Naam.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Kabisa.
Vyote hivyo, media ina mambo mengi.
Ni kweli.
Ni kweli.
Wanaita mhimili wa nne huo.
Ni kweli.
Yeah, kweli. Baada ya ile mitatu.
Na mimi nimefurahi nimekaa karibu na daktari. You never know.
Karibu ya muhimili.
Tena daktari wa msoto.
Hivi udaktari ndio udaktari kweli kweli, sio wa kupewa.
Udaktari wa kupewa nilishapewa, lakini baadaye nikasema brain yangu ninaiamini, kwa nini niitwe daktari, udaktari ule wa heshima?
Eh, kupewa. Eh,
Kwa hiyo nikaamua kuingia kusota miaka
darasa.
Yes.
6 kusomea PhD.
Wow.
Kwa hiyo namshukuru Mungu niliweza kufanikisha, lakini kwa msoto mkali, kwa sababu nilikuwa nasoma na huku naendelea na majukumu mengine ya kifamilia, ya kiserikali, ya wananchi.
Ah. Naam. Mm. Okay, Mm.
Kwa hiyo Mungu ni mwema, aliniwezesha basi baada ya miaka 6 nikaweza
Naam.
Ukamaliza.
Kuhitimu.
nikamaliza salama, sikuwa na mambo ya sapu na nini, lakini it was a tough one.
Nice.
So ilikuwa ni ndoto hii mambo ya udaktari au baada ya kupewa sasa ndio ikaja hiyo inspiration kwamba okay, naweza pia nikasome nikapata?
Ilikuwa ngumu sana. Actually mimi huwa napenda kusoma. All along nimekuwa nikipenda sana kusoma, kujiendeleza, na kama mnavyojua elimu haina mwisho.
Naam. Yeah.
Kwa hiyo siku zote watu wanasema usipende sana kusema ndoto yako mpaka uikamilishe. Unaweza ukaisema ndoto yako
Kabisa.
Mm.
usifike mwisho wa safari, kwa
Wabantu wana mambo mengi.
Kweli.
sababu binadamu ana mambo mengi sana. Mnaweza mkawa mnacheka, lakini moyo wa binadamu ni
Mm.
Au
kichaka.
Kabisa, naam.
furahi, yeah.
Kwa hiyo nilipoanza nilianza kimya, lakini nikawa naendelea na shughuli zangu, napambana nazo vizuri tu.
Mm. Naam.
Kwa hiyo nikawa nakwenda nasoma, familia yangu ilikuwa inajua, maprofesa nilikuwa ninawaomba na engage.
Okay.
Ni determination, you know, all the time determination pays.
Naam.
Yeah.
Kwa hiyo nilipambana, na unajua PhD is an authority.
Yeah.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo namshukuru Mungu aliniwezesha, na ule udaktari wa kusota nikaupata.
Mm.
Kwa hiyo ule udaktari wa heshima nikasema wataendelea nao wengine jinsi Mungu atakavyowabariki.
Tumekufahamu zaidi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wakati huo pia ulibahatika pia kuwa kwenye baraza la mawaziri
Yes, na okay.
Naam.
kwa maana naibu waziri. Natamani kujua sasa maisha yakoje na nini haswa ambacho unajishughulisha nacho.
Maisha yapo yanaendelea vizuri.
Naam.
Unajua katika maisha siku zote uwe tayari kwa lolote.
Yeah.
Especially ukishakuwa mpambanaji basi, na hasa ukiamini kwamba kuna Mungu ambaye ndo anapanga kila kitu.
Mm. Naam.
Kwa hiyo sasa hivi mimi ni consultant na pia nalima kwetu Mbeya.
Yeah. Mm.
Maisha yanaendelea, na vile vile naendelea na mambo ya siasa, fursa zinapotokea, kwa hiyo hivyo.
Naam. Mm.
Yeah, na tuna okay.
Na kuna jambo nitaka hapa kidogo la moto moto hapa niweze kuliwekea.
Yeah, okay.
Mwanzoni ulipewa udaktari wa heshima ukasema acha nikasote. Sasa ukaja pia ulipata ubunge wa viti maalum ambao na yeye kama vile ubunge tunasema wa heshima.
Naam.
Mm.
Una plan sasa kusema kwamba acha mimi pia nikausotee sasa ubunge huku mbeleni?
Labda niseme hivi, ubunge wa viti maalum sio kwamba ni ubunge wa heshima.
Yeah.
Ni kwa mfano mimi natoka Chama cha Mapinduzi.
Naam.
Ndani ya chama chetu kuna michakato aina mbalimbali. Sema kwamba viti maalum, wanaposema viti maalum ni kundi maalum, ni viti vya wanawake, na kuna mchakato wake jinsi ya Kuvipata, lakini kugombea mnagombea tu kama wengine.
Naam. Mm. Yeah.
Yeah.
Okay.
Na mapambano yako tu kama wengine, isipokuwa tu kupigia kura ni kundi fulani la watu, tofauti na ubunge wa jimbo ambao mwisho wa siku kila mtu atakupigia kura
Yeah.
Yeah.
ndani ya chama na nje ya chama. Lakini viti maalum kwa maana nyingine ni mali ya chama, kwa sababu vyenyewe vinakuwa ni mchakato ambao ni ndani ya chama peke yake.
Lazima chama. Naam.
Yeah.
Okay.
Umeeleza vizuri sana.
Yes, sasa nilitaka tu ni wataarifu Wabantu kwamba tunaenda kuzungumza na ama mada yetu ya leo ni nafasi ya mwanamke katika siasa.
Naam.
Na tunaye hapa mwanamke wa shoka, ametuelezea historia yake kidogo, tunaona ni vipi amepambana na ameweza kufanikiwa kwa kufika malengo yake.
Naam.
Sasa jana ilikuwa ni siku ya mtoto wa kike duniani.
Duniani.
Yes, na nafikiri ni wakati mzuri sana tumekualika hapa pia ili tuje kumotivate mabinti ambao wanatuangalia sasa hivi. Labda tuanze katika upande huo wa siasa. Nini kilikuinspire mpaka ukaingia kwenye siasa?
Kwa kweli labda niseme tu kwamba mimi binafsi kama mimi nilikuwa nawiwa
Okay.
nature yangu tu ilivyo, kwa sababu masuala ya siasa unajua ukiingia kichwa kichwa unaweza usifike safari, kwa sababu yana involve vitu vingi sana.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo labda niseme tu kwamba mimi kwangu niliwiwa kwamba nahitaji kuwatumikia wananchi wa Tanzania wenzangu kwa muundo wa kwenda kugombea kwetu nilikozaliwa,
Naam.
Okay.
ambako ni Mbeya. Kwa hiyo ni wito. Kwa hiyo hilo ndio maana linanifanya hata ninapofanya maisha ya siasa, yani ninajisikia amani, ninajisikia comfortable, kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu, kiko ndani yangu mimi.
Naam.
Sio kwamba labda nimelazimishwa na mtu au kwamba unakwenda kwa sababu ya pesa kwa ajili ya kitu fulani. Ni kwa ajili ya kutumikia Watanzania wenzangu, wananchi wenzangu, kwa dirisha la kugombea ili niingie kwenye siasa.
Ilikuwaje ile mwanzo ile? Changamoto ni nyingi najua, na baadhi ya mabinti wengi pia wanaogopa kwamba kwenye hayo majukwaa ya siasa kuna wanaume, kuna vitu vingi vinafanyika.
Yeah.
Natamani kujua ile mwanzo kabisa, sasa umeamua tayari una dhamira, unakwenda sasa kuingia, ilikuwaje?
Unajua kwanza unapoingia kwenye siasa kunakuwa na different feelings, kwa sababu kuna watu wengine siasa wanaichukulia kihasi. Nikisema kihasi ninaeleweka,
Naam.
Okay.
yani wanaichukulia kinegative. Kwa hiyo nimetoka kwenye background yangu imetoka kwenye corporate world.
Okay.
Kabla sijaenda kwenye siasa nilikuwa ni mkurugenzi wa taasisi moja inaitwa PSI International,
Naam.
Mhm.
na nilikuwa ni mkurugenzi wa corporate. Kwa hiyo nilikuwa nafanya ni international organization, na nilikuwa nalipwa vizuri na nilikuwa ni mkurugenzi na nilikuwa kadogodogo hivi, lakini kazi kazi.
Okay.
Na ndio maana hata katika maisha yangu pia, hata nikiwa kazini bado nilikuwa naendelea kusoma mpaka nikafikia hiyo level ya PhD. Kwa hiyo wakati ninakwenda kugombea, nakumbuka wenzangu wakaniambia, yani we ni mkurugenzi, unalipwa pesa nyingi, unakwenda kwenye siasa, unakwenda kwenye mchezo mchafu.
Mhm.
Nakumbuka hiyo step. Unakwenda kwenye mchezo mchafu, au bosi umeahidiwa waziri au nini? Manake tunajaribu kufikiria, una kazi nzuri sana, ni mkurugenzi taasisi ya kimataifa, unalipwa vizuri, kitu gani kinakupeleka kwenda kwenye mchezo mchafu? Wao wakasema hivyo. Maana wao walikuwa watu wa corporate wanaona kama
Kule
Una enjoy.
siasa bwana ina mafitina, ina manini, ina manini, unahitaji kuwa na kifua. Mimi niliwajibu tu kwamba hapana, ninakwenda kugombea kwa sababu ninahitaji kuwatumikia wananchi na Watanzania katika mfumo mwingine wa kisiasa, kwa sababu huku niliko niko kwenye mfumo mwingine.
Naam.
Kwa hiyo walinielewa, na kwa sababu nilikuwa nimedetermine na ni wito wangu, wala sikushawishiwa na mtu. Kwa hiyo I made it.
Naam.
Na ulipoingia sasa,
Nikukatishe kidogo Rahul kabla hatujaendelea, nimkumbushe tu Mbantu tuko na Dr. Mary Mwanjelwa aliyekuwa mbunge viti maalum mkoa wa Mbeya, lakini aliwahi kuwa pia naibu waziri na ni MNEC pia. Leo tunazungumza nafasi ya mwanamke katika siasa. Tuko naye hapa, najua kama na wewe una maswali unaweza ukatuuliza. Namba yetu ni 0759 30 30 50. Lakini tuende break kidogo, alafu tukirudi Rahul utaendelea na swali lako. Tumerejea eh?
Ndio.
Yes, tulikuwa tunapitisha kwenye safari ya Dr. Mary hapa kuanzia alipoanza kusoma udaktari, lakini pia safari yake katika siasa alianzia wapi, Na ndio tukaenda break.
Naam.
Sasa Rahul, ulikuwa unataka kuuliza?
ya baada ya swali sasa la safari, jinsi ambavyo aliweza kuingia ama uliweza kuingia kwenye siasa, kulikuwa kuna hiyo dhana mbaya kuhusu siasa ukiwa nje, lakini ukasema no, mimi naingia.
Yeah.
Baada ya kuingia, tupatie sasa hali ambayo uliiona wakati wote wa utumishi wako kwenye upande wa siasa.
Kwanza nimesema hapo awali kwamba unapoamua kuingia kwenye siasa, uwe tayari kifikra, uwe tayari kisaikolojia, uwe tayari kimwili, uwe tayari kiroho na kihisia, everything.
Na kihisia.
Because there you become a jack of all trade.
Yeah.
Kwa maana hiyo, nilivyoingia kwenye siasa, mimi kwa sababu ilikuwa ni wito wangu, nilikuwa tayari kwa chochote.
Na vilikuja vibaya na vizuri.
Of course vilikuja vibaya na vizuri. Kwa hiyo nikakumbuka hata kule walivyokuwa wanasema, unaenda kwenye mchezo mchafu.
Mchezo mchafu.
Lakini ndio hivyo, kwenye siasa kuna mafitna humo, kuna majungu, kuna kusingiziwa hiki na kile, kuna mitego ya kila aina, kuna all sort of stuff.
Yeah.
Yani ndio hivyo. Nyinyi wenyewe mashahidi mnaona.
Naam.
Lakini ndio hivyo, unahitaji kuwa na uvumilivu kama umeamua kuingia kwenye siasa. Unahitaji kumwomba sana Mungu. Kama unamwomba Mungu, muombe Mungu kweli kweli, ili akupe ustahimilivu wa kuhimili, ili akupe hekima, ili akupe busara, ili akupe upendo, akupe unyenyekevu.
Ustahimilivu, naam.
Maanake unadili na kuwatumikia watu wa sampuli
Tofauti
Tofauti.
mbalimbali, tofauti tofauti, background mbalimbali.
tofauti.
Kwa hiyo wewe kama ndio umefanikiwa ukawa kiongozi wa kuwatumikia hao wananchi, kuwa tayari kwa lolote, lakini kuwa mwema.
Okay.
Kuwa mwema sana. Utu wema ni hazina, kama si leo kesho.
Naam.
Lakini uwe tayari kwa lolote, kwa sababu watu tumetofautiana, background tofauti, mazingira tofauti, maneno mengi, unaweza ukasingiziwa jambo ambalo hujawahi kulisikia wala kuliona.
Unabaki unashangaa.
Unabaki unashangaa, unatafuta shimo liko wapi nidumbukie.
Yeah.
Lakini ndio hivyo, ndio maisha tumechagua.
Yeah. Yeah.
Then we have to face it. Na kubwa tumwombe Mungu atupe ile uvumilivu na busara ya namna ya kulikabili jambo kihekima.
Naam. Dokta, kuna vitu ambavyo vilikutokea labda ukahisi labda vimetokea kwa sababu ya jinsia yako, kwamba kwa wanaume havitokei, lakini inawezekana vimetokea kwangu sababu ya mimi kuwa mwanamama.
Labda niseme kwamba Mimi kama mwanamke
Naam.
naomba niseme namshukuru sana Mungu kwanza kwa kuniumba kwamba mimi ni mwanamke. Najivunia kuwa mwanamke. Na ninaamini na niombe kama kuna wanawake wenzangu wasijute kuumbwa na Mungu kuwa mwanamke, bali wamshukuru Mungu kwamba tumeweza kupewa hiyo karama tukaitwa wanawake, kwa sababu mahali popote bila mwanamke mimi ninaamini hapajakamilika.
Hata Ibantu yenyewe haijakamilika bila Kimi
Nakubali hilo. Hilo kweli.
Si unaona yupo Kami,
na Mary.
Tunafunga kazi hapa.
Kimi.
Kimi
Kimi.
yupo Kili hapa.
na producer Mary.
Kimi na Mary.
Wakati naingia hapa kwenye studio yenu nimeona akiwachangamsha changamsha.
Unaona sasa.
Mngekuwa nyinyi Wanjemba peke yenu, yani bila mwanamke mambo hayaendi.
Kila siku ankera huyu baba, tukasema hamna shughuli hapa.
Yeah, ni
Kabisa.
Hilo la kwanza.
kweli.
Naam.
Na ndio maana mimi huwa ninasema mwanamke ni baba ni kichwa, mwanaume ni kichwa, na kwenye maandiko matakatifu inasema hivyo. Lakini mwanamke ni nguzo.
Na ni shingo ili ugeuke na bichwa lako hilo.
Mwanamke kwanza, unajua mwanamke ni tunu,
Utakuwa na shingo.
Yeah.
mwanamke ni nguzo, mwanamke ni tunu. Hata ingekuwa ni mkutano wa aina yoyote mahali popote, kama mwanamke hayupo, huo mkutano haunogi,
Ni kweli. Ni kweli.
haunogi.
Hiyo kabisa hiyo.
Lakini pia hata nyie ni wanaume, mmetoka kwenye matumbo ya wamama,
No. Kabisa.
Nawapanga panga huko turiani sasa hivi.
mmezaliwa na wanawake. Wanawake wanajua siri nyingi, wanawake wamepewa ustahimilivu, wanawake ndio wanaoweza kushawishi. Mimi ni Mkristo, kwenye maandiko yangu matakatifu kuna mwanamke alikuwa anaitwa Delila bwana. Alimshawishi Samson kwa mbinu zake zote anazozijua, mpaka Samson aliweza kutoa siri ya nguvu zake. Kwa hiyo unaweza kuona mwanamke amejaa ushawishi wa kila sampuli, wa kila aina, hata wa kumtoa nyoka pangoni, kama ni mwanamke anayejitambua.
Naam.
Wanawake oye!
Manake oye.
Oe!
Kwa hiyo wanaposema nani kama mama, ni nani kama mama, nani kama mwanamke?
Yeah.
Yeah, hakuna.
Hakuna. Na ndio maana wengine wanakwambia ukimwelimisha mwanamke ni sana kuielimisha jamii karibu yote.
Ni kweli.
Baba asipokuwepo, mama yule anaweza akauza hata mkeka, akauza nyanya sokoni, akauza ndizi, watoto wakaenda shule.
Kabisa.
Sijui kama naeleweka.
Na kuelewa uzuri dokta.
Na shuhuda nyingi za aina hiyo kuonyesha kwamba watoto wamelelewa na mama zao, wamesoma, wamekwenda shule, familia ina maadili mazuri, mama akirudi anahakikisha watoto wamekula, wamefanya hiki. Na mwanamke anaweza, hiki kichwa cha mwanamke kimoja, anaweza akafanya kazi 6 kwa wakati mmoja. Akili ya mwanamke ina move fast. Yaani tumepewa karama na Mungu.
Wanawake wote wako hivyo.
Sijajua wanawake wote wako hivyo, lakini kitendo cha kuwa mwanamke, na ndio maana nimetumia neno kama ni mwanamke anayejitambua.
Naam.
Yeah.
Naam, naam.
Kwa sababu wako tu wachache ambao hata wanaume pia wako, wanaume
Kama ni mwanamke
Jitambua.
baadhi
anayejitambua.
Naam.
ambao wanajitambua.
Mwanamke ukijitambua raha sana.
Yeah. Kimi, unajitambua uko vizuri?
Mnatuelewa? Mnatuelewa lakini?
Kwanza unajitambua?
Nyinyi mnanionaje?
Na dokta, ni kitu ambacho kinakwenda mpaka kwenye uongozi pia, kwamba wewe unaamini pia mwanamke akiwa kiongozi pahala iko namna ana perform vizuri kuliko mwanaume.
Nakutania bwana. Hiyo umeelezea vizuri sana.
Of course kama anajitambua.
Turudi pale pale.
Naomba nisisitize, kama mwanamke unajitambua, you can perform far better kuliko mwanaume.
Naam. Ilikuwaje kwaje dokta ukakwenda kwenye ubunge huu ambao ulisema ulikuwa unatamani kuwatumikia wananchi na ukafanikiwa kuwa naibu waziri? So tunao wabunge wengi lakini bahati mbaya wameishia katika ubunge. Nini ambacho unakiamini kwamba kilikuvusha hiyo stage mpaka kuelekea kwenye unaibu waziri?
Kwanza unajua anayetoa yote ni Mungu.
Naam.
Yeah.
Mungu kwanza. Kwa sababu yawezekana kulikuwa na wengine wana sifa na vigezo kuliko hata mimi, lakini na mimi sikuwa na hili wala lile.
Naam.
Tena nakumbuka siku hiyo niko chumbani kwangu pale Mbeya, chumbani kwangu pale Mbeya kwetu pale kuna TV. Nilikuwa naoga najiandaa kwenda kwenye kikao changu cha chama.
No.
Kapokea simu ya kwanza, hongera. Hongera ya nini?
Hujui.
Sijui hili wala lile. Kwani hujasikia? Hebu washa TBC.
Eh.
Kwa vile nilikuwa pale pale chumbani, nikawasha TBC. Nikaona Mheshimiwa mkuu wa nchi akawa anasoma mwenyewe majina, akasoma la kwangu. Na simu zikaendelea. Yaani nilichokifanya mimi ilikuwa ni kupiga magoti, asante Mungu.
Nashukuru Mungu.
Sasa kwa sababu nilikuwa nakwenda kwenye kikao cha chama, nikaanza kupigiwa simu kwamba nenda kwenye kikao chako cha chama, nyamaza tu kimya, endelea kwenda kwenye kikao cha chama kama kawaida,
Yeah.
fanya kana kwamba hakuna kilichotokea.
Mm.
Nikafanya hivyo, nikamshukuru Mungu alinipa hiyo hekima na nini.
Naam.
Lakini kule ndani ya kikao cha chama watu wakaanza kusikia minong'ono kwamba nimeteuliwa, basi wakatoa pongezi.
Mhm. Ndio. Naam.
Tukamshukuru Mungu tu kwa hilo.
Naam.
Siku inayofuata ikabidi nipande ndege kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi, kwa sababu baadaye jioni nikapigiwa simu na mamlaka kunieleza rasmi, kwa sababu ile ilikuwa
Mm. Kwenye uapisho.
Taarifa.
ni taarifa kwenye vyombo vya habari.
Taarifa ya mwanzo.
Kwa hiyo na mimi wakanipigia baadaye.
Naam.
Kwa hiyo ni jambo tu la kusema ni Mungu mwenyewe alitaka kwa majira yake yatokee kwa wakati huo, kutokana na sifa na vigezo ambavyo mamlaka ziliweza kuniona.
Mm. Naam.
Yeah.
Mm.
Mimi ni nani? Sio kwamba mimi ni bora kuliko wengine,
Naam.
Yeah.
lakini ni Mungu tu mwenyewe alifanya. Kwa hiyo mimi kwa wakati wake.
Kwa wakati wake.
Kwa hiyo sifa na utukufu ni kumrudishia
Vimrudie yeye.
Ni kwake tena.
Mungu
Mm.
Glory to God.
ambaye, glory to
Kabisa.
Yeah.
God, ambaye ndio anayetoa yeye, anayetoa yeye. Kwa hiyo mimi nilimshukuru tu Mungu na nilijaribu kufanya vile Mungu alivyoniongoza kwa wakati wangu, kwamba Mungu azidi kunihekimisha kile ambacho kiliwafanya wanione mimi nafaa, nilijitahidi kufanya vile ambavyo Mungu aliniwezesha.
Naam. Ule. Naam. Naam. Kuonekana.
Sawa.
Mm.
Natamani sana tuzungumze kidogo kuhusiana na familia. Familia yako, support ambayo wamekupatia wakati unaanza na unaingia huko, ulipoitumikia na hata ulipomaliza pia utumishi wako. Support kwenye familia ilikuwa ni kubwa au ndogo kiasi gani labda ikakumotivate, ambao labda mabinti wengine pia huenda story hii ikawapatia nguvu mahala?
Yeah.
Kwanza kwenye siasa hakuna kumaliza muda.
Mm.
Katika maisha ya siasa siku zote ni endelevu, tofauti na utumishi wa serikali
Okay.
Yeah.
ama katika maeneo mengine. Unajua siasa ni jambo ambalo mtu unagombea, hainaga umri, hainaga nini, hainaga nini, ni kura za wananchi ndizo zinazoongea,
Yeah. Naam. Amua. Naam.
Yeah.
Tunaongea.
zinazoamua.
Mm.
Lakini nishukuru sana familia yangu kwamba tangu mwanzo imekuwa very supportive.
Okay.
Na nimshukuru sana Mungu pia aliwatia nguvu wakawa supportive kwangu, lakini nimshukuru Mungu kwamba aliweza kunipa hekima ya kujipanga na kujua jinsi gani ya kujigawa katika majukumu.
Mm. Mm.
Kwa sababu unapokuwa na majukumu katika siasa, kwa maana ya wananchi, lakini familia inakuhitaji, maeneo mengine yanakuhitaji, kama umeteuliwa pia kutumikia nchi kwa upande wa serikali.
Naam. Kama mama. Mm. Nchi waziri. Naam.
Kwa hiyo unajikuta unakuwa na majukumu mengi. Kwa hiyo ni jambo la kumuomba Mungu sana kwamba unaugawaje muda wako
Mm. Usisahau kimoja.
ili usisahau kimoja, kwa sababu vyote ni vya msingi, vyote vinakuhitaji.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo ni wewe kumwomba Mungu kwamba kwanza unatakiwa uwe vizuri na ujitambue ili uweze kukidhi wapiga kura, ukidhi aliyekuteua, ukidhi familia yako na mambo mengine hata ya kiimani.
Naam. Mm. Naam.
Kwa hiyo unatakiwa ujipange vizuri
Na wakuelewe.
na wakuelewe,
Mm.
Kabisa.
kwa sababu kuna mwingine unaweza ukabezi upande mmoja zaidi ukaharibu upande mwingine.
Kabisa. Naam.
Kwa hiyo unatakiwa kujitambua, unatakiwa kuwa makini kwamba hapa natakiwa, hapa natakiwa, hapa natakiwa, hapa natakiwa. Nifanyeje ili niweze kukidhi vyote hivi ambavyo vinanihusu na vyote ni vya muhimu.
Mm.
Vinginevyo unaweza ukaharibu lingine, jambo ambalo pia sio sahihi.
Mm. Unashangaa unamsahau mume.
Unaweza ukamsahau mume ukaharibu ndoa, unaweza ukasahau watoto ukakuta wameharibikiwa,
Watoto, mabili, yeah.
Ah, kweli.
unaweza au uongozi wenyewe ukaharibu, au labda wapiga kura ukasahau.
Au uongozi wenyewe ukausahau.
Kwa hiyo unatakiwa kujibalance,
Kubalance, yeah.
Yeah.
ujue jinsi gani ya kubalance.
Mm.
Muombe Mungu sana akupe kujitambua zaidi, uweze kujua namna gani ya kubalance majukumu yaliyokuzunguka.
Mm.
Labda kwa tathmini yako sasa hivi unaona mwamko wa wanawake katika siasa ukoje ukilinganisha labda na miaka 5 ama miaka 10 iliyopita? Sasa hivi kidogo tumeamka, tunashiriki.
Mwamko sasa hivi ni mkubwa sana.
Mm.
Mwamko ni mkubwa na mimi ninafurahi sana kuona kwamba wanawake wameamka. Mwamko ni mkubwa kutokana na kulinganisha na huko nyuma.
Naam.
Huko nyuma wakati mwingine unajua kulikuwa na mambo yale ya kimfumo dume, mfumo dume.
Mm.
Kama tabu hivi, mwanamke akipewa uongozi wa nafasi fulani wanaona atayaweza huyu mwanamke, huyu sehemu yake
Mm. Naam.
Ngoza kweli.
si ni jikoni tu.
Oh.
Mm.
Huyu mwanamke sehemu yake si ni kuzaa watoto tu.
Yeah.
Lakini siku hizi kama mnavyoona pia viongozi wanawake wengi wako madarakani,
Mm. Mm.
Hata aliye juu pia ni mwanamke.
kwa nafasi mbalimbali, ukianza na mkuu wa nchi
Yeah. Namba moja.
Yeah.
mwenyewe mama yetu, yani ni mfano mzuri unaojieleza wenyewe.
Naam.
Kwa hiyo imehamasisha sana wanawake wengi kugombea, na sio tu kuhamasisha, imethibitisha kwamba wanawake wakipewa nafasi wanaweza.
Wanaweza.
Na hii labda
Sio wote, lakini asilimia kubwa
yeah.
Mm. Wanaojitambua.
Unajitambua.
wanaojitambua. I like that.
Yeah. Na hii labda unadhani kwamba huenda ikaja kuondoa kabisa rushwa ya ngono kwenye uwepo wa macho yetu, kwa sababu imekuwepo kwa muda mrefu na labda kwa sababu ya mfumo dume na wanawake kutoaminiwa. Sasa wanaaminiwa kwenye mazingira kadha kadhaa.
Labda niseme unapozungumzia swala la rushwa ya ngono, mimi nilipokuwa naibu waziri niliteuliwa kwanza kuwa naibu waziri wa kilimo, alafu baadaye nikaja kuwa naibu waziri wa ofisi ya Rais kwenye masuala yote ya watumishi wa serikali na utawala bora.
Naam. Utawala bora. Mm. Naam.
Kwa hiyo TAKUKURU ilikuwa kwangu pia.
Yeah.
Kwa hiyo unapozungumzia swala la rushwa ya ngono ni jambo ambalo mimi nilikuwa ninalizungumzia sana na nilikuwa nalipigia sana kelele kwa sababu lilikuwa chini ya one of my sehemu ya majukumu yangu, rushwa ya ngono.
Unadili nalo. Yeah. Mm. Peace. Naam. Mm. Mm.
Na mimi napenda kusema mwanamke anayejitambua. Kwa nini ninasisitiza mwanamke anayejitambua?
Yeah.
Mwanamke ukijitambua, na ninaomba sana wanawake ifike mahali tuwe tunajitambua. Tukijitambua hakuna mtu atatubabaisha.
Mm.
Kwa sababu swala la rushwa ya ngono litatoka wapi kama wewe mwanamke unajitambua? Unajiamini, unajielewa, unaweza, una sifa, una vigezo. Rushwa ya ngono inatoka wapi?
Mm. Tutawaogopa kwanza wenyewe.
Rushwa ya ngono inatoka wapi?
Mm.
Kwanza unajidhalilisha. Pili, unasababisha wanaume waendelee kutudharau wanawake na kututumia kama makapi, kwa sababu we mwenyewe unajirahisisha. Unakuwa kama vile huna sifa, huna vigezo, hujiamini, hujielewi.
Hujielewi, hujitambui.
Jitambue.
Hapana, ndio maana nasisitiza, yaani wanawake lazima tujitambue, tunaweza.
Naam. Yeah.
Tunaweza zaidi ya kuweza. Swala ni kujitambua tu.
Mm.
Na rushwa ya ngono hiyo ni kudhalilishana tu, ni kudhalilishana na sio kitu kizuri.
Yeah.
Mm.
Kabisa.
Lakini yuko kwenye siasa.
Alafu kisha fanya mambo ya rushwa ya ngono, kwanza hata ukiwa kwenye nafasi itakufanya uishi maisha tu ya wasiwasi,
Naam.
Inafedhea.
Wasiwasi,
maisha ya fedheha, uishi maisha ya kulobilobi, kwa sababu huwezi kujiamini kutokana na kwamba umeingia kwa kupitia
Mm.
pasipo vigezo, yeah.
rushwa ya ngono, umeingia pasipo vigezo, umeingia kwa njia za
Naam. Mm.
Panya.
Panya za mkato.
yani, lakini kama ni Mungu mwenyewe amekuweka kwenye ile nafasi
Yeah.
na una sifa, una vigezo, unajitambua, kwanza utafanya kazi kwa kujiamini.
Naam, kabisa.
Lakini kama umetumia rushwa ya ngono, sincerely speaking, maisha yako katika hiyo nafasi, yani utakuwa ni mtu ambaye kujiamini kwako ni haba, kwa sababu utakuwa unaishi maisha ya kumtegemea mtu badala ya kumtegemea Mungu na kufanya vizuri katika ile kazi.
Mm. Naam. Kimi, uko vizuri lakini
Nasikiliza.
si unapenda siasa wewe?
Kama unapenda siasa, siasa ni ya kila mtu, ni demokrasia.
Naam. Mm.
Ni wewe tu utayari wako.
Ni kuingia tu.
Ndio unahitaji utayari
Ni
Mm.
wa kihisia, yani kifikra,
Kimwili, akili.
Kimwili.
uwe tayari kwa
kisaikolojia, kimwili na kiroho.
kabisa.
Natamani kujifunza kwako Dokta.
Naam.
Mabinti wa sasa hivi hawa wadogo wadogo ambao sasa ndo wanaingia kwenye siasa, najua unawafuatilia, wanakosea wapi kwenye kujitafuta?
Unajua, nimezungumzia swala la kujitambua.
Naam.
Ukijitambua haijalishi umri. Haijalishi umri.
Naam.
Ukijitambua, na ni maombi yangu kwa Mungu kwamba wanawake, haijalishi umri, tujitambue zaidi,
Naam.
ili tunapoamua kufanya maamuzi
Mm.
ya jambo fulani, basi lile jambo lisije likawa ni la majuto baadaye.
Baadaye.
Haijalishi umri. Kwa hiyo hata kama wewe ni binti mdogo, uwe na focus, uwe na vision.
Ukiwa na vision, ukiwa na focus, kuwa na utulivu.
Acha mapepe.
The sky is the limit. Acha mapepe, acha mawenge.
Acha kiwewe.
Hey, yani mambo yake yatakuwa, kwa sababu watu wana macho mengi.
Naam.
Yeah.
Yeah.
Watasema jamani, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni.
Mpeni.
Kweli.
Yeah.
This is the girl, this is the guy, this is the woman. Utapigwa fitina za hapa na pale, lakini watu na macho yao mengi yatakuwepo macho ya kusema hapana. This is the right person.
Hapana, huyu. Yes.
Wakati huo unaingia kwenye siasa, nani ambaye ulikuwa unamwangalia kama role model, ukitamani walau kuwa kama yeye ama kumzidi? Lakini wakati huu pia ni kina nani ambao unawatizama kwenye siasa na uongozi ukiamini wanafanya vizuri?
Kwa mimi kwa kweli ni wengi. Nikianza kutaja hapa muda hautatosha.
Tutamaliza kesho.
Wanasiasa wengi wamekuwa wakifanya vizuri, walikuwa wakifanya vizuri.
Naam.
Kwa hiyo nikianza kutaja hapa hatutamaliza. Na mimi mpaka mtu nimkubali, basi ujue huyo mtu kweli yuko shughuli kafanya.
Shughuli kafanya. Kweli ajitambua.
Hebu jaribu basi kwa wawili tu tujue aina ya watu ambao.
Haiwezekani, kwa sababu kuna wengine pia wako mpaka nchi za nje, sio tu Tanzania.
Yeah, okay.
Na huenda pia wakajisikia vibaya wakiona hawapo kwenye orodha.
Precisely, yani mpaka nikwambie fulani yes, ujue ni yes kweli kweli.
Umemisi nini kwenye zile siasa za mbele zile, wakati huo ukiwa mbunge, ukiwa waziri?
Safi sana.
Yeah.
Najua kuna vitu, kuna maisha fulani yalikuwa tofauti na ambao uko nayo sasa. Umemisi nini?
Unajua wakati mwingine
No.
unapokuwa katika madaraka, binadamu
Naam.
wengine unakuta mwingine hakupendi wewe, anapenda cheo chako.
Kweli.
Mimi nimekuwa katika madaraka
Kweli.
Naam.
sasa hivi, mimi sio naibu waziri, sio mbunge, lakini kipindi hiki ambacho kwangu ni cha kujifunza, mimi nasema niko darasani.
Naam. Mbunge. Naam. Naam.
Niko darasani, kwa hiyo ninaweza nikaelezea kwa sababu nimeshakuwa kiongozi, mtumishi wa wananchi na mtumishi wa serikali, na sasa hivi niko hivi.
Naam.
Tofauti ninaiona. Wakati mwingine unaweza ukampigia mwenzako simu ambaye alikuwa ni mheshimiwa mwenzio, hapokei.
Na alikuwa mshikaji kweli kipindi hicho wakati wote mkiwa viongozi.
Oh yes. Hey, au labda mwananchi tu mwingine, yani mwananchi inawezekana akawa yuko vizuri tu, hana shida na wewe, kutokana na hazina nzuri
Ambao uliifanya pale.
Yeah, ulikuwa nayo.
uliifanya, mbegu nzuri uliokuwa umeipanda.
Pale.
Na kumbukeni mimi nilishinda
Naam. Naam.
Ndio.
kwenye uchaguzi, lakini kipindi kile 2020 mnaelewa yaliyotokea.
Ndio.
Eka eka
Ndio.
Kwa hiyo nilishinda, yani bado nilipewa ridhaa ya kuendelea kuwatumikia
kibao, naam. Naam. Wananchi, naam.
Wananchi wa pale.
wananchi wapiga kura wangu, lakini kilichotokea basi tunamwachia Mungu.
Tunakijua, tumekiacha, naam.
Kwa hiyo pia inategemea na hazina nzuri uliokuwa umepanda, mbegu nzuri kwa wananchi.
Kwa watu, naam.
Kwa hiyo unakuta ile watu wanasema utu wema ni hazina. Na hazina nzuri kama uliipanda mbegu nzuri, angalau hiyo inakufanya uendelee kuishi vizuri mioyoni mwa watu licha ya machoni mwa watu.
Naam, naam. Kwa watu, naam.
Lakini huku kwingine ambako labda unakuta ulikuwa na wenzio na nini na nini, unaweza ukawa unamtumia mtu message au unampigia simu mtu anakuwa kama hajaiona.
Okay.
Yani sasa si hauko kwenye nafasi,
Kwa sababu wanaona kama labda hakuna jambo lingine, tutaongea nini?
Siwezi kukufaidi chochote.
maana yangu ni nini?
Naam.
Kwa hiyo mtu anaweza akawa anakupenda ukadhani anakupenda, kumbe anapenda cheo chako.
Napenda chochote.
Nafasi.
That's the reality.
Kimi, inawezekana ukahisi watu wanakupenda kumbe wanapenda utangazaji wako.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo ni vitu vipo, ni vitu vya
Ukiondoka hapa unanisahau.
Naam.
kawaida, lakini ni kumwomba Mungu kwamba tusipende kulewa madaraka.
Ndio.
Madaraka anayetoa ni Mungu na hakuna anayejua kesho ya mtu.
Yeah.
Naweza kaja na kuondoka pia.
Yes, dunia ni mviringo. Kwa hiyo siku zote tuwe wema, tuwe watu wanyenyekevu. Wazungu wenzetu wanasema we need to be humble but bold. Yani tuwe wanyenyekevu na kwamba tuwe watumishi wa watu,
Naam.
tuwe jasiri, lakini wakati huo huo tuwe wanyenyekevu.
Unyenyekevu, naam.
Maanake ukiwa jasiri bila unyenyekevu, hiyo ni habari nyingine.
Kabisa.
Okay.
Maanake utaitwa una kiburi, utaitwa una dharau, utaitwa una
Yeah. Yeah.
Arrogant.
manyodo, wazungu watasema una ma-arrogance, yani pompous, whatever, whatever not.
Yeah.
Yani unakuwa tu wewe kama wewe, mnyenyekevu, anayetoa ni Mungu, anayechukua ni Mungu, lakini kuwa jasiri, jitambue.
Maisha yaendelee.
Kuwa jasiri na kujitambua sio maana yake uwe arrogant, sio maana yake uwe majivuno, uwe na kiburi.
Yeah.
No. Kiburi si maungwana.
Kabisa. Hiyo umeeleza vizuri.
Unazionaje siasa za sasa na nini mpango wako kuelekea chaguzi zijazo?
Siasa ziko vizuri, tunamshukuru mama ameleta demokrasia.
Naam.
Tunampongeza, tunamshukuru mkuu wetu wa nchi, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan amerudisha demokrasia, na nadhani unaporudisha demokrasia, nyinyi wenyewe ni mashahidi, kuna kuwa na freedom of expression,
Naam.
Yeah.
lakini iwe ya busara, iwe ya hekima, uhuru wa kuongea, uhuru wa kujenga hoja, na hilo tuna
Naam. Naam.
Tabasamu pia linarudi. Tabasamu kwa wananchi.
tabasamu kwa wananchi. Narudi kwa sababu unawapa uhuru
Sema.
wa kusema kile ambacho wanadhani kinaweza kikaleta mabadiliko au maendeleo au improvement, yani vitu chanya.
Naam. Naam.
Yeah.
Mm.
Lakini hata kama wanakosoa, basi wakosoe kwa hoja, wakosoe kwa, yani wakosoe kwa kujenga.
Naam. Naam.
Wanaita positive criticism shouldn't be negative criticism.
Naam.
Yeah.
Si ndio wenzetu wa Faransa wanasema hivyo?
Yeah.
Kabisa. Ile ya staha ambayo haitozi utu wa mtu mwingine.
Sio kashfa nini nini.
Yeah.
Yani ukiongea, ukikosoa, kosoa vitu ambavyo pia hata mtu mwingine akisikia vitamsaidia kujenga
Naona kweli.
Mm.
kwamba hii kitu anakosoa kina mashiko na kweli labda hapa kuna gaps za hapa na pale, ni rahisi kuzirekebisha.
Mm.
Yeah.
Naam.
Umeona? Lakini sio lazima utukane.
Mm.
Kutukana kwanza sio staha.
Mm.
Kweli.
Kuna namna nzuri ya kukosoa kwa hoja.
Kabisa.
Hiyo ina constructive criticism.
Yeah.
Na pia hata Mheshimiwa Rais pia amekuwa anaizungumza sana hiyo
Constructive criticism.
Yeah.
Yes.
kwamba nikosoeni, lakini weka kidogo kwenye sura ambayo inatazamika, staha.
Kwa star.
Yeah, ndio hiyo wenzetu wa Faransa wanasema constructive criticism.
Yeah.
Dokta, wewe unajiona wapi 2025 30? Tuna chaguzi huko mbele tu, taraji kurudi ulingoni kugombea?
Mimi najiona fiti. Wakati utaongea.
Yeah.
Okay.
Wakati utaongea. Sasa hivi nadhani muda sahihi bado, kwa sababu naweza nikasema ni mapema kulizungumzia hilo.
Naam.
Yeah.
Lakini upo upo, tujue upo upo. Na bado upo sana.
Muda wanaita muda sahihi utaongea,
Naam, sawa.
Time will tell.
lakini sasa hivi walioko madarakani tuache wafanye kazi yao.
Nimependa sana hiyo. Kuna hili jambo pia limekuwa likiwepo kuhusishwa pia na masuala ya kisiasa, especially kipindi cha uchaguzi. Ushirikina ni miongoni mwa magumu ambayo ulikuwa unazungumza kuhusiana na siasa, kwamba bana huku mambo haya pia yapo. Amekuwa akizungumza sana kwamba baadhi ya watu ambao kwenye siasa wamekuwa hawajiamini, wakidhani pia upande wa kando wa kitabibu, kwa maana uchawi pamoja na ushirikina umekuwa ukiwasaidia haya mambo.
Sijaelewa, nimelizungumzia sana neno la ukiwa unajitambua.
Yeah.
Ukiwa unajitambua, kujitambua ni neno moja tu, lakini
Na vitu vingi ndani.
Ina cover, yes.
lina vitu vingi sana ndani yake. Mimi ni muumini ambaye ninaamini kwa Mungu na ninaamini Mungu ni yote katika yote.
Yeah.
Kwa hiyo na wote wananijua hivyo, sina cha kujificha.
Mm.
Ni muumini niliyenyooka kwa Mungu na ninaamini Mungu ni yote katika yote.
Naam.
Kwa hiyo hao wanaokwenda kwenye mambo yao ya ushirikina, ya vitu gani, ya vitu gani, that's them.
Mm.
Pengine na wenyewe ndio wanaamini hivyo kutokana na sababu zao wanazozijua wao.
Eh, naam.
Lakini yote katika yote, Mungu kwanza.
Sawa. Mm.
Sawa, labda tumalizie neno lako kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu ambaye ni mwanamke anachapa kazi. Tumeona pia amemotivate wanawake wengi ama mabinti wa kike wengi. Lolote la kumshauri ama la kumwambia?
Well, kwanza Mheshimiwa mkuu wa nchi yetu, Mheshimiwa Rais wa nchi, la kwanza ni mwanamke mwenzetu.
Yes.
Mimi ninaamini sisi kama wanawake tunajivunia. Kwanza Watanzania wote imeonyesha na imethibitisha kwamba la, ndio yale niliyokuwa nazungumza
Yeah.
Yeah.
mwanzoni mwa hii interview kwamba mahali popote akiwepo mwanamke kuna utofauti,
Yeah.
Haliharibiki jambo.
haliharibiki jambo. Kwa hiyo mfano mzuri ni mkuu wetu wa nchi Dr.
Naam.
Samia Suluhu Hassan.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani ametufanya wanawake tunajidai, ametufanya wanawake tunaringa. Lazima tumpe maua yake. Mama mtaratibu, mama mkimya, lakini anafanya mambo yake kwa viwango.
Naam.
Hana papara, ametulia.
Mm.
Hekima iko pale, lakini mnaona mambo yanakwenda. Tunahitaji tumpe maua yake. Ametuheshimisha wanawake, ametufanya wanawake wa Tanzania, yani tunajidai, tunaringa, lakini kubwa la msingi tunamwombea.
Kabisa.
Yeah.
Mm.
Kama sisi wengine ni watu wa maombi, yani yeye atembee kifua mbele, tunamwombea, tunamtia moyo kwa sababu anatupeperushia bendera sisi wanawake vizuri, na hata nyinyi wanaume naamini hilo mmelikubali na mnalijua.
Naam. Ah, tena.
Mashallah.
Mashallah.
Na vile vile kwa kweli naona amepewa udaktari wake wa heshima ya pili.
Mm. Naam. Wa pili.
Wa pili kwa nini?
Kule nchini India juzi.
Na si ajabu atapewa na zingine na zingine.
Kabisa.
Na hiyo ni kuonyesha tu kwamba she's an exceptional woman. Yeah?
Mm.
Kwa maana ya kwamba mmeona
Yeah.
hospitali nyingi, facilities ziko sasa hivi mahospitalini, lakini mmeona mashule kwenye kata ameboresha.
Kabisa. Naam. Naam. Naam.
Yani shule, mimi nimerudi kutoka kwetu Mbeya juzi, nimezunguka zunguka sana kwenye misiba, kwenye nini whatever.
Mm.
Yani unaona shule ya kata ni ya viwango. Zinaitwa, zina majina yake hizo.
Mm. Mm.
Lakini ni juhudi zake, miundombinu iko
Naam.
Yeah.
vizuri, mambo mengi kama nilivyosema, swala la demokrasia.
Naam.
Ni mama msikivu, ni mama mwenye hekima, ni mama mwenye upendo. Kwa hiyo tumuombee na tumtie moyo.
Naam.
Kuwa mkuu wa nchi sio kitu kidogo, ni taasisi.
Kabisa kabisa.
Mm.
Yeah.
Lakini ni mvumilivu. Tunazidi kumwombea, Mungu azidi kumpa hekima zaidi na ampe busara, kikubwa afya njema, asonge mbele.
Amina. Mm.
Sisi tunamwombea Mungu ampe macho ya rohoni ya kumwonyesha wabaya kwake ni nani, wazuri kwake ni nani, na asivunjike moyo, akanyage twende, na kwamba sisi tuko nyuma yake kumwombea na anafanya vizuri.
Mm. Naam.
Tumeongea vizuri.
Na yale mazuri lazima tuyaseme. Mama anastahili kupewa maua yake
Kabisa.
Kabisa.
kabisa kabisa kabisa. Kama kuna mapungufu dunia nzima huwa hayakosekani
Mzipo. Naam.
Of course.
mahali popote, na hakuna mkamilifu mahali popote zaidi ya Mungu mwenyewe au malaika mwenyewe.
Popote. Kabisa. Naam.
Kwa hiyo tuko nyuma ya mama, tunamwombea, tumwombee, na ninawaomba pia na nyinyi
Mm. Na tumuombee. Mm.
Tuchape kazi.
Mm.
Tumsupport.
Na kumwombea.
tumsapoti kwa matendo, sio kwa
Yeah.
Yes.
maneno. Tumsapoti kwa matendo kwamba yes indeed tuko nyuma yake kwa kumwombea na kuhakikisha kwamba serikali yake inakwenda vizuri na yeye mwenyewe anapewa support kwa vitendo na afya njema na uzima, busara, hekima, amani, mtengamano,
Naam.
Unyenyekevu.
unyenyekevu, ujasiri, all those kind of things, all sort of things.
Sawa, sasa
Kimi leo kuna challenge eh?
Tunampenda.
yes, leo tuna challenge doctor. Mgeni akija hapa huwa haondoki hivi hivi. Lazima tuchangamshane kidogo. Najua tumeongea mengi, tumefahamu mengi, lakini sasa hivi tuna refresh kidogo. Sasa challenge yetu tutakuta swali lakini usifungue kwanza. Tutakwambia wakati wa kufungua ambalo utaweza kulijibu. Wewe ni Rahul? Ah, wewe ni Kevin. Sawa, sasa leo naomba ni mwache Kevin aanze na challenge yetu ya leo. Utafungua hapo alafu utatuambia umekutana na
Iko faster.
I love that. I like it.
nini huko. Yes.
Yes.
Very fast.
Bwana, mimi nimeambiwa neno moja nimpe Mheshimiwa Mwanjelwa ambalo unatamani kumwambia, naam daktari, ambalo unatamani kumwambia.
Doctor.
Ya kimoja kikubwa ambacho nafikiri leo nimekiona pia kwa uzuri zaidi.
Yeah.
Daktari anajua kuzungumza.
No.
Yaani ile kisiasa, kisiasa, kisiasa haswa.
Sisi tunasema ni Bwana.
Kisiasa haswa.
Ni Mungu, ni Jehova tu.
Kwa sababu unajua mtu kuzungumza lazima umtizame pia vile ambavyo anazungumza.
Kabisa.
Sauti na mamlaka ina
Yeah.
Yeah, kweli.
nguvu.
Ni Mungu tu.
Anamaanisha anachokizungumza kinatoka
Kinatoka rohoni.
Huchoki kumsikiliza.
rohoni na umchoke kumsikiliza.
Amina, amina,
Naam.
Yeah.
inshallah.
Kwa hiyo nafikiri hicho ndo kikubwa zaidi nimpatie daktari pia ambacho nimekibaini leo kwa uzuri
Asante.
Maua
Amina,
zaidi.
yake.
inshallah.
Naam.
Asante, ni Mungu, asante sana, asante.
Naam. Naam.
Sawa.
Sasa tuje kwa Dr. Mary.
Naam, mie.
Nawe fungua, yes.
Oh. Okay. Here I am. Dr. Mary Mwanjelwa, unapendelea chakula gani sana sana?
Mkazi wa Mbeya huyu, Mbeya.
Hatari huyo.
Mimi natokea Mbeya kwa kuzaliwa, kwa kuishi, kwa kusoma na kwa kila kitu na vitovu vyangu na kila kitu. Kwa hiyo ukiniambia anapendelea nini, nitakwambia chakula cha asili.
Ambacho?
Kwa sababu kwanza, kwa nini chakula cha asili? Chakula cha asili kinajenga mwili, chakula cha asili kinalinda mwili, chakula cha asili kinaimarisha mwili, chakula cha asili ni afya bora.
Aha. Aha.
Kwa hiyo itoshe tu kusema napenda.
Sawa.
Na sisi kwetu Mbeya, sisi ni wakulima. Na mimi nimewaambia hata mimi pia ni mkulima.
Ni mkulima. Yeah.
Kwa hiyo ukiniambia chakula gani kama mlivyoniuliza, flat answer ni kwamba napenda sana chakula cha asili kwa sababu sisi kwetu ni wakulima.
Chakula gani haswa kule Mbeya unachokipenda kinaitwaje?
Sisi tunalima mahindi, tunalima mchele, tuna wilaya kama 6.
Aha. Naam.
Okay? Tuna wilaya 6 za kichama nadhani. Tuna Kyela, tuna Rungwe, tuna Mbarali, tuna Mbeya vijijini, tuna Mbeya mjini na Chunya.
Mbeya mjini. Naam.
Kwa hiyo tunalima mchele, tunalima mahindi, parachichi.
Ah. Pembeni ya wali pale parachichi imekaa hapo.
Aha, kwenye parachichi kule kwenye horticulture tuko kwenye parachichi
Tulia.
Yeah, okay.
sana. Tuna chai, tuna kahawa, yani tuna viazi, oh, tuna ndizi.
Mmebarikiwa.
Tumebarikiwa, sisi ni wakulima na ardhi yetu pia ni nzuri. Unajua ndio maana tulikuwa katika zamani walikuwa wanaita the big four, ile Southern Highland.
Yeah.
Kwa maana tulikuwa tunalisha nchi, tulikuwa tunalisha Tanzania.
Nchi nzima.
Nice.
Sisi ni wakulima, ni mkoa wa kilimo.
Kaka, tafuta Mnyakyusa.
Kabisa.
Tunaona miili kwanza ile ya Wanyakyusa.
Tafuta Mnyakyusa. Useme sijakwambia.
Haya, leo Rahul utakuwa wa mwisho, ngoja na mimi nifungue hichi cha kwangu. Okay, Kimi, nini umekipenda mara baada ya kukutana na Dr. Mary Mwanjelwa?
Usiseme cha kwangu.
Siwezi kusema, wewe unasema uweza kuzungumza.
Na usinisemee mimi kama nitaambiwa pia.
Of course, wewe una swali lako. Okay, naongea sasa kama mwanamke. Confidence yake.
Unajitambua.
Anayejitambua. Nimependa confidence yake, anavyojiamini.
Naam.
Lakini pia ameni inspire kuweza kufikia malengo yangu. Ushaelewa? Yaani ni mtu ambaye tangu ameanza ameelezea safari yake, inampa hata binti yoyote kwamba kila kitu naweza, yani hakuna kitu ambacho kinashindikana.
Anaweza. Yeah.
Yes.
Yeah.
Naweza nikawa na vitu vingi sana, lakini ametuambia hapa kwamba mwanamke anaweza akawa na vitu 6 lakini akavifanya kwa uzuri zaidi, as long as unajitambua.
Kwa wakati mmoja, yes.
Kwa hilo neno la yes, kwa hilo neno kujitambua nimeondoka nalo leo.
Ukajua jinsi ya kubalance mambo yako, yes.
Yes, na nimependa zaidi kwa kuwa pia ameweza kuni-inspire mimi, lakini pia na mabinti wengine.
Thank you.
Akuinspire pia kuhusiana na namna ambavyo unapangilia majukumu yako.
Yeah.
Usisahau kazi ukaegemea zaidi kwenye mahusiano.
Uwe organized. Yeah, uwe organized.
Mapenzi, jambo baya sana hilo.
Yes.
Na ujue namna ya kubalance mambo yako.
Sawa.
Rahul.
Bwana we, hatimaye.
Aha.
Jambo gani Mheshimiwa Mary, actual Daktari Mary kaliongea umetoka nalo? Da.
Take home message inaitwa hiyo. Take home message.
Yeah.
Sasa mbona tumesha kurob yote?
Yani imagine.
No, lakini ameongea vingi sana.
Yeah, kwa sababu ameongea vingi sana ila yeah, ila issue ya kwenye rushwa ya ngono pale, mimi kwangu niseme nimeondoka nalo pale.
Kimoja kikubwa.
Okay.
Hii wanawake wengi sana wamekuwa wanajifichia hiyo, kwa maana mimi ni mwanamke jamani, sasa nitafanyaje? Kumbe mtu pekee ambaye labda anaweza akaichekea hiyo kama ana vigezo.
Yeah.
Kama una vigezo, kwa nini uhofie kwenda kupitia mchakato kabla ya kufika kwenye hatua yako kama una vigezo? Kwa hiyo nilichokichukua mimi ni kwamba mwanamke sana sana na baadhi ya wanaume ambao pia wamekuwa wanafanyisha mchakato huu wa rushwa ya ngono wanawake, hawapaswi kufanya kwa mtu ambaye ana vigezo.
Naam.
Umeelewa? Na hata kama huna vigezo, fuata mchakato kuliko hizi njia.
Ili tuweze kupata competent candidates.
Yes.
Kabisa.
Kwa hiyo hii kweli niseme imelichukua naondoka nalo hapa. Ndugu zangu wawili wa kike. Nakata interview na nawaambia hebu tazameni kila wiki mara moja. Amezungumza Daktari Mwanjelwa.
Iwe dozi.
Acheni mambo yenu haya.
Na unajua unapo, yani hiyo swala la rushwa ya ngono, sincerely speaking, tunaweza tukaishia kupata watu ambao sio competent.
Yeah.
Kabisa.
Kabisa.
Kwa maana ya kwamba competent ni nini?
Yani ushindani wenye
Wenye sifa ni
Yeah,
sifa na
naam.
sifa
vigezo.
Naam.
yeah.
Kwa sababu unaweza ukamwacha mtu mwenye sifa na vigezo eti kwa sababu tu kuna rushwa ya ngono imetembea mahali,
Yeah.
Yeah.
basi unapindisha mambo.
Na wanajiamini hao
Anaingiza yule ambaye hana sifa.
Yes.
wasio na sifa hao.
Kwa hiyo unaingiza asiye na sifa simply because kuna kitu kinaitwa rushwa ya ngono kimetembea.
Mm.
Tutaishia kupata watu ambao hawatakuwa mahiri katika kazi.
Hawana dharau
Naam kabisa.
Umeona, incompetent.
mheshimiwa.
Yes.
Matokeo yake tunaweza tukajikuta tunaacha watu candidates mahiri kwenye kazi ambao watafanya kazi with deliverables.
Uongo. Sijui. Mm. Naam.
Watafanya kazi beyond expectations.
Naam.
Watafanya kazi nzuri, itaonekana na we mwenyewe unajua ukiwa na wasaidizi wazuri,
Unaonekana.
ukiwa na wasaidizi wanao perform vizuri na kudeliver, kwanza kazi yako itakuwa nyepesi.
Kabisa.
Lakini kama una wasaidizi ambao ni mizigo, kazi yako itakuwa ngumu zaidi, na wewe kwa vile ndio bosi utalaumiwa wewe.
Naam.
Kumbe kuna watu wameingia kwa sababu ya rushwa ya ngono, lakini atakayeharibiwa ni wewe, kwa sababu wewe ndio decision maker.
Mm. Mm. Ndo wajuu.
Ni kweli.
Kumbe huku chini watu wamecheza cheza wakaingizana kwa sababu ya rushwa ya ngono,
Amelegalega.
Yeah.
wakaweka kafigisu kidogo, mtu ameingia kwa sababu ya rushwa.
Eh.
Tutaishia kutopata competent personnel
Mm.
Yes.
Naam.
au competent candidates.
Naam. Dokta amezungumza kimoja kizuri pia, kujitambua.
Sawa.
Nafikiri hilo ndilo tuondoke nalo pia leo, kwamba kokote
Yes.
Kabisa.
kule uliko ujitambue, nafanya kazi kwa vile ambavyo inatakiwa ufanye.
Yeah. Na muda wetu pia umetuishia, nafikiri umekuwa wakati mzuri sana eh?
Naam.
No.
Ehe, tutamani tupate masaa mawili, lakini muda sio rafiki sana.
Hatari.
Sisi tunakushukuru sana Dokta kwa kuweza kufika. Tumefurahi kujumuika na wewe, umetuachia mengi sana na naamini pia Mbantu ambaye anatuangalia ameweza kupata motivation ama ameweza kuyasikia yale ambayo umetuletea siku ya leo.
Naam.
Karibu tena ukiwa na lolote, hapa ni nyumbani, na sisi siku moja tutakuja kutembelea Mbeya huko.
Karibuni sana Mbeya.
Mm.
Mimi ni Mwanjelwa na huwezi ukafika Mbeya bila Mwanjelwa, na Mwanjelwa ndio mimi.
Okay.
Yeah, sawa.
Kwa sababu hilo ni jina la mtu, alikuwa babu yangu.
Naam.
Kwa hiyo ile unasikia eneo linaitwa Mwanjelwa ni jina la
Ah, okay. Mwanjelwa.
Kumbe ni ukoo.
mtu, na mtu mwenyewe ndio mimi. Ni
Okay.
Ah.
jina la ukoo wetu.
Basi tutakuja Mwanjelwa.
Karibuni sana.
Na producer amesikia eh?
Mm.
Ile safari yetu ya Mbeya inabidi
Naam. Tuunganishe. Yeah.
The Bantu. The Bantu.